Na baadhi ya vijana kutoka mjini Embu wameandamana hadi katika afisi za Kampuni ya Maji na Usafi wa Mazingira ya Embu EWASCO wakitaka kulipwa malipo yao ya kazi za vibarua ambazo hazijalipwa hadi kufikia sasa. Vijana hao wamesema walipewa kandarasi na kampuni hiyo kuchimba mitaro ya kuweka mabomba ya maji katika eneo la Kamiu pembezoni mwa mji wa Embu takriban miezi 2 iliyopita. Wamedai kuwa licha ya kukamilisha kazi hiyo, kampuni hiyo haijawalipa hadi sasa.
Sisi kuna kazi tumepewa ni EWASCO na chief. Tumekuja tumeambiwa tupime tuchimbe mashimo ya pipe ya EWASCO. Tumekuja tumechimba, tukaambiwa Wednesday pesa inatoka. Saa hii hadi mwezi moja na nusu imeisha, tunangoja pesa zetu hazitoki. Tukienda huku tunapelekwa huku, tukienda huku tunapelekwa huku.
Tumekaa bana hadi tumegoja ganji, tunashindwa rada ni gani, na wakati ulikuwa mboka mtu alikuwa anaenda anakopa kwa hiyo hoteli. Sasa unashindwa rada utalipana nini? Sasa kaa sisi tumekaa hapa tuitishe tu haki yetu kasafi. Sisi hatuna noma na tumekuja na amani.
Ilikuwa kazi ya kuchimba mitaro kifuti, unaona, na tulijikakamua tukanini, tukamaliza hizo vipimo, unaona, na venye tuliagree hapo hatukuwa na shida until ikafika lazima tujilete sasa juu sasa kama tunaitisha na hatupewi, so si itabidi tuitishe haki, tujilete kwa ofisi ili tupewe haki.